Sasa huwa mara nyingi inategemea ni kwamba FIFA huwa wanatoa utaratibu ni kwamba unaweza ukafungiwa kutokana na ukubwa wa kosa, kwamba ikitokea kwa mfano imethibitika kabisa kwamba kosa ni la makusudi na wewe ulikuwa hauna nafasi ya kuna nini, kwamba unaweza ukalipa, lakini vile vile wanaweza wakaendelea na bani hiyo.
Tatizo ni mwanasheria wa Yanga au tatizo ni uongozi wa Yanga? Labda pengine utaratibu wa Yanga ndo unashindwa kumsaidia mwanasheria kukamilisha kitu ambacho kwenye kisheria kinatakiwa kikamilike mapema.
Nafikiri matatizo yako yote kwa klabu, kwa mwanasheria, pending, sio kwamba imefungiwa kwa siku moja, ni kwamba kulikuwa na claim hizo huko nyuma na bado hazikutekelezwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba klabu kama klabu ina shida.
Tukirudi hapo kwenye swala la Yanga kushtakiwa na FIFA na kufungiwa sasa kuto kusajili kabisa mpaka wakamilishe hizo pesa. Kwa taratibu zinasema kwamba wakishalipa kila kitu kinafunguliwa wakati huo, au kuna taratibu zingine ambazo zinakuwa zinatakiwa zifanyike?
Sasa huwa mara nyingi inategemea ni kwamba FIFA huwa wanatoa utaratibu ni kwamba unaweza ukafungiwa kutokana na ukubwa wa kosa, kwamba ikitokea kwa mfano imethibitika kabisa kwamba kosa ni la makusudi na wewe ulikuwa hauna nafasi ya kuna nini, kwamba unaweza ukalipa, lakini vile vile wanaweza wakaendelea na bani hiyo. Kwa ni discretion au mamlaka ambayo wenyewe wanayo ya jinsi gani hiyo adhabu inatakiwa itekelezwe, na mara nyingi kwenye zile press release zao huwa wanaeleza wazi kwamba je, kwa mfano huyu akilipa atafunguliwa au akilipa ataendelea kukaa kwenye. Ni maelekezo ambayo FIFA wenyewe huwa wanayatoa kwamba sasa huyu mtu anatakiwa alipe, lakini katika kulipa anatakiwa apate suluhu, kwa maana ya kwamba akishalipa ni kwamba hiyo adhabu inaisha. Lakini vile vile kuna instances ambazo sina experience sana kwa timu za Afrika, lakini timu za Ulaya ambapo ile pesa ililipwa, lakini vile vile waliendelea kupata adhabu nyingine. Na kuna kesi ambayo nilikuwa naifanya ya, sitaki kummention huyo mchezaji, lakini kwamba klabu ilikuwa inamnunua ilidanganya ile signing fees.
Ndio.
Na ni klabu ambayo ni kubwa, inashiriki mpaka UEFA. Kwa hiyo baada ya kulipa, lakini vile vile walipewa adhabu nyingine. Kwa hiyo kwa experience ya Afrika ni kwamba mara nyingi huwa naona ni kwamba wanaweka tu ile condition kwa sababu ya nafasi za kiuchumi za vilabu. Unakuta vilabu ambavyo vinadaiwa hata ukiweka adhabu nyingine, manake ni kwamba unaiua kabisa kwenye taratibu zake za mapato. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kwenye klabu za Afrika practice ya FIFA siku zote imekuwa ni kwamba wanakufungia usisajili mpaka deni linalipwa, kwa sababu wanaamini kabisa vilabu vingi vya Afrika ni maneno tu ya mtaani, lakini ukienda kwenye financial statement zao au mahesabu ya vilabu unakutana ni liabilities, kwa maana ya madeni au vitu ambavyo wanatakiwa kuvilipa ambavyo wakati mwingine wanashindwa kuvilipa. Kwa hiyo hilo ndio naloliona kwa FIFA kwamba mara nyingi kwa vilabu vya Afrika ni kwamba ukilipa at least wanakufungulia, kwa sababu wanajua kabisa kwamba wakiimpose sanction nyingine au adhabu nyingine unaiua moja kwa moja ile klabu. Sasa klabu inategemewa na wachezaji.
Ambao kwa Afrika pia, kwa perspective ya Afrika ni kwamba mchezaji naye nyuma yake ana watu 200 mpaka 300.
Ndio.
Kwa sababu umeua mchezaji mmoja, manake umeua watu 300 nyuma yake. Kwa hiyo hiyo ndio concern ya FIFA.
Sasa kwa jinsi ilivyo kwa klabu ya Yanga ambayo siku za hivi karibuni Afrika imekuwa ikiheshimu sana, ikiwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo sasa hivi vina mafanikio makubwa na vinapewa hadhi kubwa sana na ranking yake na thamani imekuwa ni kubwa sana, lakini kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi unayoona akiwa katika sura gani, akiweka katika sura gani Yanga?
Ndio maana anachosema mimi siku zote, kinachonisikitisha na kunishangaza ni mwanasheria wa Yanga ambaye ni FIFA pro bono legal counsel. Kwa maana yake nilitegemea yeye kama wakili na kama mwanasheria wa club angekuwa akicomply mara zote na regulation za FIFA. Sasa yeye aliomba nafasi ya kutetea wachezaji kama nilivyosema awali, lakini huyo huyo sasa kupitia klabu yake kila siku klabu hiyo inashindwa kutekeleza hizo kanuni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata nafasi yake aliyokuwa ambayo ameiomba, ambayo amepewa, sio kwamba ameiomba, amepewa. Na lazima niweke kumbukumbu sahihi, na nafikiri nilishawahi kuona kwenye vyombo vya habari sema FIFA imemteua. FIFA haijawahi nani, nafasi ya FIFA Legal Pro Bono Legal Counsel sio ya kuteuliwa, ni nafasi ya kuomba, ambayo mwanasheria yoyote ambaye ana uzoefu kwenye vilabu au kwenye taasisi za michezo anaweza akaomba hiyo nafasi. Sasa nachelea kuamini, yani inakuweje katika mazingira kama haya? Na naamini yeye anaingia kwenye vikao vya bodi ex committee za Yanga. Sasa niliamini kwamba katika vitu ambavyo alitakiwa siku zote awe anavisisitiza kwenye bodi ni jinsi gani klabu inaweza ku comply au inatakiwa kuendana na kanuni na taratibu ambazo zimeainishwa kwenye kanuni za FIFA, lakini vile vile kanuni za kimichezo duniani. Sasa hilo nalo linanipa ulakini sana, na wakati mwingine nashindwa kuelewa, yani inakuweje swala kama hili linatokea, lakini vile vile unajua unapopata potu kwa mfano ambayo imeenda viral kwa members federation la FIFA, nafikiri kuna namna ambavyo unatakiwa kujipima na kujitathmini na kuona kabisa kwamba kama inawezekana ni bora kupisha pembeni waje watu wengine. Lakini sasa ushauri wangu kwa hivi vilabu, tufike mahali, ninaona hizi semaji mimi sijui, lakini tufike mahali uwekezaji mkubwa uende kwenye vitengo vya kisheria, tusomeshe watu. Hakuna shortcut zaidi ya kusoma.
Sawa, wakati tukizungumza hilo, lakini pia tumwangalie pia Engineer Hersi Said, na ni kijana ambaye huwa anajaribu kupenya huku na kule.
Tufike mahali
Tumeona amefika mpaka maeneo ambayo watu wakawa wanashangaa, mpaka wachezaji wakubwa wakaweza kuwafikia, lakini naamini hata FIFA wenyewe alikuwa anamtazama kwa jinsi ambavyo anakuwa na katika soka la Afrika mpaka CAF anatambulika sasa hivi na ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa hiki ambacho kinatokea, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuna klabu ambacho kinamdai pesa ameshindwa kukilipa. Anakuwa katika sura gani? Lakini bado kuna mchezaji ambaye alikuwa ametumikia kwenye klabu yake ameshindwa kumpa haki zake za msingi. Vipi sura yake kwenye masuala ya soka hasa la kimataifa, ukianzia Afrika lakini na FIFA kwa ujumla, anakuwa na muonekano wa aina gani kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Kwanza lazima tuweke kumbukumbu sahihi. Yeye Hersi kwa kuwa mwenyekiti wa vilabu, yeye sio mjumbe kwa maana ya yeye tunaita ni ex officio, ni mjumbe ambaye anaruhusiwa kuhudhuria vikao vya CAF, lakini sio mtoa maamuzi. Lazima tuliweke hilo kwenye kumbukumbu sahihi, na nafikiri watu wengi wameendelea kulipotosha na wakati mwingine kuna ni hilo la kwanza.
Kwa anakuwa kama mwangalizi tu au mtu ambaye yuko pale anaangalia kinachoendelea, lakini hawezi kufanya chochote.
Lakini la vikao, anaruhusiwa kuhudhuria vikao, lakini hana maamuzi yoyote kwenye tunaita excom yani kamati tendaji ya CAF.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba hii nafasi ambayo yeye anayo, hii nafasi imetengenezwa nafikiri tu ilikuwa mwaka jana, sio mwaka jana ya ambapo ni kwamba makao makuu ya umoja wa vilabu yanatakiwa yawe Nairobi. Sasa ni nafasi ya uteuzi ya kuchaguliwa kwa maana wa wale watu ambao unakutana nao au watu wa vilabu. Sasa naamini kabisa na ndio uhalisia, vile vilabu vikubwa vya Afrika vilikuwa havikupendekeza majina ya watu kutoka kwenye vilabu vyao, wakijua kabisa kwamba hii nafasi ni nafasi ambayo kwa lakini ya kawaida haipo kwenye maamuzi. Kwa hiyo hilo lazima tuliweke wazi kwa
Rudia kidogo, ulikuwa umepotea hapo. Kuna sehemu ulikuwa umepotea, umesema kwamba hawakupendekeza,
vilabu vyote vikubwa vya Afrika vilikuwa vimependekeza mtu ambaye anaweza kuwa mwenyekiti wa vilabu vya Afrika. Kwa hiyo kilichotokea kwa Hersi ni kwamba
aliteuliwa tu.
mwenyekiti wa vilabu ni kwamba haina nguvu kisheria na kikanuni kwenye maamuzi au kwenye kamati ya tendaji ya CAF. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kwa kisheria au kwa maana ya kawaida tunasema ni ceremonial post ambayo haina impact yoyote, yani haina athari na kuhudhuria kwa mikutano ni kwamba FIFA waliweka utaratibu kwamba kwa sababu vilabu vyetu vina matatizo na changamoto za kiuchumi, kwa hiyo yeye walimwekea vile vile, na kuna gharama ambazo za nauli na vikao na kila kitu. Mwaka jana nafikiri ilikuwa dola 200,000, no ilikuwa dola 40,000. Safari wameongeza ongeza kidogo, sina uhakika sana ya uendeshaji wa hiyo ofisi kwa maana ya ofisi za jumuiya au chama cha vilabu Afrika.
Okay. Kwa hiyo tukizungumza moja kwa moja kwamba namna ambavyo mambo yanakuwa yanaenda ndani ya Yanga, inawezekana kuna baadhi ya vilabu huko au baadhi ya watu ambao pengine wanaweza kaingia kwenye kinyang'anyiro baadaye kikiwa kama official kikaweza kikamdisvalue kwa maana ya Engineer Hersi Said kwa yale ambayo ya kushtakiwa klabu yake na FIFA, yani kufikisha kwa maana ya Bencham kushtaki, lakini wachezaji mbalimbali pia ambao wamehusika kuishtaki Yanga. Inawezekana baadaye kama kutatokea sasa hiyo nafasi ikawa ni official ya kugombania, ikamkosesha nafasi ya kuwa mwenyekiti ambaye ana hadhi, ambaye anastahili kuwepo katika nafasi hiyo.
Siamini kwenye utaratibu wa CAF kwa sababu unajua nafasi yenyewe ina mwaka mmoja tu toka imeanzishwa, alafu ambayo sio kwamba ni permanent, ina rotate kwa maana inazunguka kwenye vilabu. Kwa hiyo ikiisha akimaliza naamini na muda wake, kuna mwingine anaweza akatoka Zimbabwe, anaweza akatoka South Africa, anaweza akatoka Congo. Kwa hiyo nachoamini ni kwamba kwa sababu ni nafasi ambayo ni ya kitafrija zaidi, mi naweza nikaita kitafrija zaidi, haina madhara kwa maana ya kwamba haina nguvu kisheria. Naamini kabisa kwamba muda ukifika, yeye vile vile ataachia mtu mwingine, na kiutaratibu ni kwamba hakuna namna yoyote ambayo yeye kama yeye anaweza akawa kioo au kwa maamuzi ambayo yanaendelea akakosa uhalali wa nafasi yake. Kwa hiyo nafasi yake mi naamini itaendelea tu, lakini internally ni kwamba ni lazima wajitafakari, na haya yote nimekuwa nikizungumza kila muda, huwa nazungumza. Bahati mbaya Tanzania ni kwamba ukizungumza vya Yanga, wale mashabiki ambao mi nawaita mashabiki wa nani hao wa mihemko kwamba wenyewe watataka kusikiliza mazuri tu ya Yanga, kama ilivyo pia kwa Simba. Ukitaka kuwa watu wakusikilize, ni maana yake ni kwamba uongelee vitu ambavyo ni positive kwa upande wao. Kinyume na hapo ni kwamba wewe ni adui na wewe ni mtu ambaye unafifisha taratibu zao.
Ndio. Kwa hiyo tuseme kwa kumalizia sasa, kwa upande wa Yanga, shida ni mwanasheria au shida ni Yanga? Kwa sababu kama hizi kesi zinakuwa na mizunguko mingi, wakati itakiwa labda kulipwa na mwisho siku mambo haya yakaisha, lakini mlolongo unakuwa mrefu sana kiasi cha kwamba mpaka tumeona kama kwa Okra inasemekana kwamba mpaka kuna kiasi kingine itabidi kiongezwe kama cha ucheleweshwaji. Kwa hiyo kuingiza gharama kwa maana ya timu kwa kukuwa na ongezeko la pesa ambazo hazikuwa na ulazima kwa sababu ya kucheleweshwa. Tatizo ni mwanasheria wa Yanga au tatizo ni uongozi wa Yanga? Labda pengine utaratibu wa Yanga ndo unashindwa kumsaidia mwanasheria kukamilisha kitu ambacho kwenye kisheria kinatakiwa kikamilike mapema.
Nafikiri matatizo yako yote kwa klabu, kwa mwanasheria na kwa klabu nzima including CEO, kwa sababu mtendaji wa klabu ndio ambaye anatakiwa aangalie siku za ama nani, kwamba majukumu ya kila siku. Sasa kama inawezekana inafika mahali klabu inafungiwa na pending, sio kwamba imefungiwa kwa siku moja, ni kwamba kulikuwa na claim hizo huko nyuma na bado hazikutekelezwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba klabu kama klabu ina shida, na solution ya hapo ni kwamba wajitafakari, aweza kuondoka kwenye hizo nafasi au kuendelea kukaa kwenye hizo nafasi, lakini wakijua kabisa ni kwamba kadri siku zinavyokwenda uhalali na uhalisia wa kuwa kwenye vilabu hivyo ni kwamba wameupoteza.
Inawezekana FIFA kwa miaka ya usoni wakiona kuna repetition kubwa ya matukio ya namna hii, inawezekana rungu likaja kutoka kubwa la kuiumiza klabu endapo mambo yakiendelea.
Kikawaida kwenye club licensing huwa kuna rangi, yaani maanake kuna vigezo vya kuranki. Sasa kwa matatizo yanayoendelea na vitu vingine ambavyo vinaendelea, kuna mambo ambayo yanaweza yakaathiri hata hiyo nafasi ambayo tunaiongelea ya nafasi ya sita sijui ya tano kwenye soka, kwa sababu kama kila klabu itashindwa kutekeleza majukumu yake, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba klabu hiyo ikashusha au ikashusha nafasi ya ligi nzima. Hilo